Na mwalimu wetu pia tunamwombea kwa sababu kazi amefanya. Kazi ni hapa pamepita walimu karibu wangapi? Nimewasahau kama wangapi? Huyu ni wangapi? Watatu. Huyu ni watatu. Kwa tumuombee sasa na yeye huyu adumu dumu. Tumuombee afanye nini? Adumu. Maana isije kawa naye kesho kutwa tuatosomewa mwingine, yeye kaondoka. Isiwe hivyo. Na kudumu tunajua afanyejwe ili adumu. Wazazi wanajua, aangaliwe angaliwe, unaeleweka? Na kuanzia sasa hivi kijana wetu Maalim Muharram huyu tunamkabidhi mambo haya, awasimamie hawa vijana ambao tunawaleta hapa. Huyu mumuone, mkiwa na shida, mkiwa na nini, kuna tatizo, mfuateni, mwambie sasa tumekuja bwana, hivi wewe tumekabidhiwa, hebu tuna tatizo hili hili, tunataka kiwanja, tunataka ni huyu, kila kitu watatafutia huyu.
Asali ya Muhammad. Allahumma salli alayhi. Nabii. Allahumma salli alayhi.
Hawa wote ni kitu kimoja basi tu. Umeelewana? Huyu kijana wetu kabisa, sio maskhara au kijana kabisa. Huyu sisi tukwepo atakiwa aseme kama alivyosema sahihi, lakini kwa sababu hatuna wazee, waman faqada almaa tayammama, aliyekosa maji anafanya nini? Kwa hiyo kwa kuwa mwenzangu ana mwili mwili kidogo, kwa hiyo amepata heshima ya kuweza kutukaribisha, lakini ni katika vijana wetu, umeelewa? Hii ndio namna yake, ndio silsila inavyokwenda. Kwa hiyo inshallah wasaidie saidia hawa mara umeona Mama Zaituni, vipi hapa hivi, ili tutengeneze mazingira mazuri ambayo yanatia sura na moyo mtu kuona kwamba apeleke mwanawe asome. Kwa hiyo inshallah tuishie hapo, lakini kama nilivyosema, mshikamano, mashehe tushikamane, wazee tushikamane, tusiwe na mambo ya kuchukiana bure bure bila msaa, bila ya namna yoyote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khair. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najina minal ghammi wal hammi wal karbil azim واختم لنا بخير منك اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله.